Watahiniwa wa mtihani wa kitaifa KCSE wameanza rasmi mitihani yao hii leo. Hatua hii inaambatana na agizo la Wizara ya Elimu kwa mitihani inapasa kuendelea kama ilivyopangwa na Tume ya Mitihani ya Kitaifa KNEC.
Mtihani wa leo umeanza na ulikuwa ni wa Kifaransa ambao waulizwa maswali moja kwa moja na ulikuwa unafanywa katika maktaba yetu na ushamalizwa.
Lakini licha ya kuwa mtihani wa KCSE umeanza, walimu bado hawajarejea shuleni, wakisema kuwa hawatarejea kazini hadi pale miungano yao itasitisha mgomo.
Wale walimu wanafanyisha hiyo mtihani shule mingi, kwa sababu hata mimi nimetembea shule kadhaa, wanatumia walimu wa Board of Management. Hatujafutilia bali mgomo, mgomo igari iko. It will be only be called off wakati ule National Executive Council inakutana saa hii ikisema tutoke kwa mgomo, basi tutarejea kazini.
Hali ni kama hiyo katika kaunti ya Mombasa ambapo watahiniwa KCSE wameanza mtihani wa vitendo. Hata hivyo hawakuwapata walimu madarasani na iliwabidi kuendelea kujiandaa kwa mtihani wenyewe.
For quite a while, no teachers, but for us who have been here studying for ourselves, as we know that the strike is on, but the exam is also on. KCSE is there and it will be there for us.
Jijini Nairobi, wanafunzi wa shule ya upili ya Ngara wamerejea shuleni kufuatia agizo la Wizara ya Elimu kuwa shule zafaa kufunguliwa Jumatatu hii. Wanafunzi hao hata hivyo hawakupata walimu wa kuwalaki walipojiunga na wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wamekuwa shuleni wakijiandaa kwa mtihani wa KCSE. Ni ombi la wanafunzi na wazazi kuwa watapata afueni mahakamani ambapo mzozo huo unatatuliwa. Huku mtihani wa kitaifa wa shule ya upili KCSE ukianza, ni matumaini ya wanafunzi na wazazi kwa shule zitafunguliwa ili wanafunzi wengine waweze kurejea shuleni na kuendelea na masomo yao. Doreen Katwai, QTV, Nairobi.